Nafasi kuweza kueleza ni vipi basi kulikuwa na wapiga kura walikuwa wamejitokeza katika zile tweets zake ama zile jumbe alikuwa ametoa katika akaunti yake ya Twitter, akisema wakati alisema kulikuwa na asilimia 48 ya Wakenya ambao walikuwa wamejitokeza, ni kwamba hiyo ilikuwa tu ni asilimia ama ni kiwango cha wapiga kura katika maeneo ya kupigia kura zaidi ya 17,500, akisema kwamba hiyo ilikuwa tu ni kiwango cha wakati huo, lakini kufikia sasa ni kwamba vituo 36,000, zaidi ya 36,000 ambavyo viliweza kufunguliwa tayari zimetokea na kumekuwa na watu waliojitokeza kupiga kura zaidi ya milioni 7.5. Na sasa nasema kwamba vyombo vya habari na vile vile mitandao ya kijamii imekuwa ikiangazia swala hilo, ikiangazia hizo jumbe zake katika akaunti yake ya Twitter visivyo, na ni kwamba wanaendelea kupata taarifa. Lakini akasema kwamba kutoka vituo hivyo ambavyo ni 36,000 kitu 800 hivi, ni kwamba hao wapiga kura milioni 7.5, pia kuna wengine ambao waliweza kutambuliwa kwa njia mbadala, zile njia za kuweza kuwatambua wapiga kura kupitia njia ya manual, kwa kimombo ni manual. Lakini akasema kwamba idadi ya hao watu watakuwa wakiweza kuitoa wanavyoendelea na kutoa matokeo kutoka pande husika, yani kumaanisha katika maeneo bunge. Kwa hivyo hayo ni yale tu ambayo ni baadhi tu ya yale ambayo ameweza kugusia. Sasa masuala yakiweza kungojewa kujua basi ni vipi ataweza kutangaza matokeo ya urais na vile vile ni vipi basi wataweza kuandaa uchaguzi katika kaunti 4 za upande wa Nyanza. Lakini hayo ni masuala tutakuwa tukipata majibu kwa muda ujao ama wakati ujao. Kanze.
Naam, shukran sana Gituko, bila shaka tutaweza kurejea kwako uweze kutueleza mengine mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, lakini kwa sasa tutaendelea na taarifa zetu za